Ubilionea hauji kwa bahati. Ubilionea unakuja kwa jitihada, mikakati, nidhamu ya hali ya juu na kufanya kazi kwa bidii. Usisingizie wachawi kwa sababu tu haufanikiwi. Hebu jichunguze tabia zako na uone unakwama wapi. Ngoja nikwambie kitu. Kuwa bilionea ni simple tu. Hebu acha mara moja mambo yafuatayo, uone kama hawajakuita Freemason. Jambo la kwanza, acha kujutia makosa uliyoyafanya nyuma. Kukosea ni sifa ya binadamu. Hivyo unapokosea na ukajua kuwa umekosea, tambua umejifunza jambo ambalo haliwezi kukuangusha tena maishani mwako. Jambo la pili, acha kukaa muda mrefu bila kufanya maamuzi. Unapoteza muda mrefu kufikiria kipi cha kufanya, wakati imeandikwa mkaa bure si sawa na mtembea bure. Toka mwaka umeanza, unafikiria biashara ya kufanya. Leo mwaka unaisha, bado haujaamua ufanye nini. Kila siku unajiandaa na haufanyi maamuzi. Unatamani kuwa na kazi nzuri, lakini huonyeshi jitihada za kutafuta kazi nzuri, na siku zinazidi kuyoyoma. Hebu toa hizo tongotongo zako ufanye maamuzi leo. Jambo la tatu, acha kuwa na visingizio vingi. Umekuwa mtu wa kulaumu watu na nyakati badala ya kuwatumia watu na hizo nyakati ili kutengeneza fursa na kuimarisha hali yako ya kiuchumi. Leo hii watu wengi mtaani wamegeuza kisingizio kwa serikali. Utasikia wakisema, wewe unajisumbua kusoma na wakati serikali haitoi ajira. Sijui ni nani aliyewaambia mtu anaposoma anategemea kuajiriwa. Ondoa visingizio upige hatua. Komaa kimya kimya, watakuelewa mbele ya safari, binamu yangu. Jambo la nne, achana na tabia ya kufanya vitu na kuishia njiani. Unaanzisha biashara unaishia njiani. Unaamua kuanzisha kilimo cha mboga mboga lakini unaishia njiani. Unaamua kuingia kwenye vikoba napo unajitoa. Unaamua kujenga nyumba napo unaishia kuweka tofali kwenye kiwanja. My friend, shituka, hapo mchawi ni wewe, wala sio shangazi yako uliyemwacha kijijini kwenu. Jambo la tano, acha kujidharau. Kutokujikubali kumewafanya watu wengi kushindwa kutumia vipawa vyao walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuimarisha maisha yao na ya wengine. Kujidharau kunatokana na kulinganisha maisha yako na ya watu wengine walio juu yako. Ngoja nikuibie siri moja. Wewe ni wa pekee sana na hakuna binadamu wa aina yako dunia nzima. Hivyo jikubali na ufanye mambo yako kwa kujiamini, uone kama hautusui. Jambo la sita, acha kukimbia matatizo. Matatizo hayakimbiwi, yanatatuliwa. Matatizo ni kipimo cha ukomavu wa akili. Usipopitia matatizo, hauwezi kufika kule unakotakiwa kuwa. Tatua matatizo yako uone kama hauzishindi fujo za duniani. Matatizo ni fujo kwa sababu dunia ni uwanja wa fujo na binadamu huja kufanya fujo zake na kurudi sehemu yake ya milele. Hivyo ukiona unapitia matatizo mengi, jisifu kuwa una bahati ya kujua vitu vingi vinavyosumbua watu wengi duniani. Na matatizo ni darasa huru, hivyo ni juu yako kulisoma au kulikimbia.